Mbona ufunguki?
Veronica, kuna wazo nimelipata, hivyo sikuweza kabisa kufuatilia masuala ya chumba tena.
He, yaani ushaniuzi. Yaani umenikela kabisa yani. Kwa nini sasa?
Sikia nikwambie, unajua pale mtaani unajua mimi naishi na bi mkubwa tu, au sio bwana? Alafu pale unajua mimi kuna geto langu ujue. Kwa hiyo mimi muda mwingine ninavyo stay huko, au sio bwana, kule chumba changu kinakuwa kiko open tu, kiko wazi, hakina mtu yoyote, au sio bwana? Kwa hiyo mimi nikafikiria kwa mazingira ya hapa, au sio bwana, mimi kule naishi na bi mkubwa, kwa nini mimi na wewe tusichomoke hapa tukaenda kuishi pale humo mtaani, au sio bwana? Kutokana nini vijisenti vyetu tunavihifadhi, au sio bwana? Tuenda kuishi pale mtaani, chumba pale kipo, ni space ile fresh baridi tu. Mimi niko na bi mkubwa tu pale, hamna mtu mwingine, mtu mbili tu, mimi na bi mkubwa basi.
Kwa upande wangu sawa, kwa upande mwingine sio sawa. Yaani nikakae na mama mkwe, nikakae na mkwe mimi. Si unajua lakini wapo jinsi walivyo. Afu leo hii tena mimi nitoke nikakae na mkwe kweli jamani?
Sikia nikupange mama mtu, au sio bwana? Hayo masuala mamkwe sio kitu gani, wewe niachie mimi. Mimi nitamaliza kila kitu, au sio bwana? Wewe kuwa na amani, kuwa free. Kila kitu nitamaliza mimi. Wewe swala lolote niachie mimi. Tutaishi mtaani, tutaishi kwa amani, tutaishi vizuri. Yaani ngoro anje hakuna. Wewe tulia, nisikilize mimi, namaliza kila kitu shughuli. Si unanielewa? Toto macho basi, angalia. Taniua mtoto hiyo macho yako haya, angalia sasa unavyonifa. Usifanye hivyo basi.
Penda mimi.
Nakupenda pia mtoto, utanifarikisha wewe ujue mtoto.